Pigia simu ni jamaa mmoja ambaye huwa anasema kwamba prayer is a waste of time. Ni jamaa ambaye mamake mzazi ni pasta, lakini yeye haamini uwepo wa Mungu na ametangaza wazi. In fact, alikuwa na petition serikali, e Mungu nguvu yetu, katika national anthem itolewe.
Watoe Mungu badala ya "Oh God of all creation" itolewe God.
Of all creation itolewe, sababu they are believing that there's no God. They don't believe in God. Pia wamepetition serikali, ile kanisa ambayo ilikuwa inajengwa pale State House, wameenda mahakamani kustop construction hiyo kanisa, wakisema kwamba Kenya ni taifa lisiloamini Mungu. Nampigia simu bosi wangu, jamaa ambaye akiongea utasikia kudedi, hususan kama wewe ni muumini, sababu haongei vizuri kuhusiana na kanisa ama uwepo wa Mungu, sio?
Ndio.
Nampigia simu leo hii is none other than Harrison Mumia, rais wa atheist, eh? Ama atheist, ama ni atheist, rais wa wasioamini Mungu nchini.
Nasemaje? Bilimia, if I can take you back kidogo, we were the first presenters to host Harrison Mumia on radio back in Mombasa.
Yes. On radio. I remember.
Na hii relationship yetu haijawahi badilika.
Very, very many years ago.
Unajua Harrison anatamaniki kutubadilisha, lakini ni kama amepata magogo ambayo hayasongi, hayasumbi wala hayafanyi lolote.
By the naibu wake, I remember that show, it was big.
That show, do you remember that show, ndugu yangu? Petronila kwa Jumbe alitoka newsroom akasema huyo ni wazimu na asiwahi hostiwa kwenye show yoyote.
It was huge. Tena.
Wow.
Yani wana huyu jamaa amini Mungu bro.
Tulimchallenge by the way hiyo siku.
Yeah, na akasema kwamba tumelipwa na watu wanaoamini Mungu.
Tumchafulie jina.
Yeah. But anyway, napigia simu Harrison Mumia, president wa wasioamini Mungu nchini.
Hello, yes.
Harrison Mumia.
Habari yako Billy?
Nzuri sana ndugu yangu, unaendeleaje?
Niko salama sana.
Bosi wangu uko live ndani ya Radio 47, hapa ndipo niko na mwanangu ubavuni Mbaruk Mwalimu hapa hivi.
Msalimie sana, msalimie sana.
Harrison, mambo?
Niko salama sana, mambo vipi?
Niko fiti ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Acha hizo bwana. Acha hizo bwana.
Wanasema huyu kijana analianzisha.
Acha hizo bwana, acha hizo.
Mumefikia wapi kutoa wimbo wa taifa kuweka wale ambao mnataka?
Kitu cha maana ambacho tunashughulikia sasa ni ile State House. Kuna church ambayo Rais Ruto anajenga pale State House. Kwa hivyo kuna wakili ambao wako kotini, na kama unavyojua koti imesimamisha ujenzi wa hiyo kanisa. Kwa hivyo mambo yanaendelea kotini, Wakenya watajulishwa baadaye msimamo wa koti. Kwa hivyo hapo ndio tuko, na nafikiri hii country tunasonga mbele.
Oh.
We are seeing a system where the courts are also saying you cannot just use taxpayers' money to build a church katika State House, which belongs to all Kenyans.
Kwa hivyo ile ya wimbo wa taifa mme give up pale, hamushughuliki tena hiyo.
Hiyo tunafanya one thing at a time, one thing at a time.
Oh. Au sio? So 2025 bado huamini uwepo wa Mungu.
Hapana, hapana. 2025 kwanza tunajipanga sana, manake tumegundua kwamba watu Wakenya wengi hata ni kama wanaegemea upande wetu. Many Kenyans are now moving towards our...
Oh, ni venye wanaogopa tu.
Ati wanafanya nini?
Ni venye wanaogopa tu kujitokeza.
Wanaogopa kujitokeza. Tunaona we are seeing a situation where a lot of Kenyans saizi wanaanza kusema mimi siendi kanisa, mimi sisomi Biblia tena. So in the next few years nafikiri there'll be less and less religious Kenyans.
So if we put you katika ile jamii ya queer pia tuko sawa.
Mimi kuna tofauti kati ya atheism na queer. Queer ni mambo mengine tofauti sana.
Bora tu ni mambo ambayo yanaenda kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu. Muko tu sawa.
Bwana
Queer ni mambo tofauti sana. Queer ni huko kwengine.
Harrison, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Tunapigia Mkenya Anatueleza ishu moja ambayo ishai kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau, na leo shoka limekuangukia wewe bosi wangu.
Yes.
Pengine nini ambacho hauwezi sahau maishani?
Yes. Kuna wakati nilikuwa na mrembo, nilikuwa namtaka sana, lakini wakati alipojua kwamba mimi ni atheist, akaamua kuniwacha.
For real.
Na nasema hivi kwa sababu warembo waache kujudge sisi ambao hatuamini Mungu. Kwa hivyo nilikuwa na mrembo wakati mmoja, lakini wakati aligundua kwamba mimi si mtu wa kwenda kanisa na kusoma Biblia, akasema haezani. Kwa hivyo nimekuwa, hiyo ndio jambo ambalo bado nimekuwa nikifikiria.
Ala.
Mwaka gani huo?
Na mwaka si kitambo, karibu miaka 5 iliyopita hivi.
Na aligundua aje wewe upendi Mungu?
Hii maneno ya mtandao.
Picha yako ikatembea sana.
Sikukuwa, unajua huwezi elezea mtu. Kwa hivyo mtandao, mtu anaenda huko alafu anakuja anakuuliza wewe, kwani sikuwa najua kwamba ulikuwa katika haya mambo? Na unajua huwezi ambia, because Kenya is a very religious country. Sometimes we don't even talk about it.
Yes. Yes.
Hatusemi sisi. Sometimes we just go to a conversation, tunaachana nayo mambo. Na nasema hivi kwa sababu ni ukweli kwamba wengine wetu ukijitokeza, a lot of people are not willing to continue with you in certain areas.
Yeah.
And that is something that happened.
So mwanangu kabaki bachela.
No, we are surviving. I think ile nimekwambia ni kwamba kuna wengi sana wa Kenya ambao sasa wana move towards being non-religious, and we are seeing that shift. Na hiyo nafikiri itasaidia sana hapa mbele, especially when it comes to kuangalia kila mtu kama yuko sawa irrespective of their religious belief.
Nikuulize Harrison. Waislamu huwa wanaulizana, je, umemkubali kumchukua mtu fulani fulani kuwa mke wako kwa mahari mliokubaliana? Na wengine pia utasikia, do you take thee to be your wedded husband or wife, to have and to hold from this day forward, for better for worse. Nyinyi kama atheist huwa mnaambiana nini?
Yeah. Sisi tunaandikisha, kila mtu anaandika vile anataka. Kama kuna bibi, kuna bwana.
Alafu
Mnaandika, kila mtu anaandika vile anataka kwa hiyo relationship. So unapea bibi karatasi, unapea bwana karatasi. Kila mtu anaandika unataka nini kwa hii relationship. Then we take those two pieces of paper, tunaweka hayo maandishi pamoja, hayo ndio yanasomwa katika ndoa.
Oh. We read them.
nani anasoma, nani anafungisha ndoa?
Kuna watu ambao wamekuwa trained wanaitwa atheist. Hii sasa nitawaelimisha siku moja, lakini kuna watu ambao tumetrain ambao ni kama chaplain, lakini hawa wanafanya kazi ya chaplaincy upande wetu wa atheism.
Wa kishetani. Waeke sasa.
Harrison, mnatumiaga maneno gani?
Yaani lakini Harrison, unajua wewe kuwa unaishi mjini tu bosi wangu. Maana mimi sijawahi kukuamini bro.
We Harrison upo kwenye maslahi tu, uko kimaslahi maslahi tu mzee baba.
Sijawahi kumwamini mchizi.
Nimekuelezea mambo ambayo yanafanyika.
Harrison,
Aha.
mnatumia maneno gani? Alafu baada ya kuachwa na huyu dem, ulipata mke mwingine ama ndio uliamua tu kuplahaza klama?
I think kile nimefanya saa hizi ni kwamba sina mbio sana na mambo ya ndoa na
Oh, una practice celibacy?
siko celibate jamani, siko celibate lakini
Bwana Harrison, thank you so much for talking to us.
thank you, thank you. Okay.
Yaani mwanangu, mimi tangu miaka ile ya kumhoji Harrison Mumia sijawahi muamini hata siku moja kwamba haamini uwepo wa Mungu.
Ndio.
Jamaa anaishi tu kutafuta unga huyu.
Kila mmoja afanye kenye kilimleta Nairobi. Kila mmoja anajua kilichomleta Nairobi.
Kwa hivyo endelee kufanya tu.
Kwa hiyo wachaneni na Harrison asurvive aishi.
Bwana, ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe. Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.